Kwanza sisi kwetu tushazoea kuongea Kiingereza. Daddy,
Mwana shambwira mbwira.
Good afternoon.
Urakomeye.
Nataka nipige story na hawa. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Naomba nikae katikati yenu. Okay. Samahani dada. Unajua nimetoka kule na kuangalia na kuona kama ni mtu ambaye msomi sana, yani kwenu kama familia ya wasomi.
Kwa nini?
Unaonekana kama yani msomi sana, yani inaonekana kwamba nyie wote mmesoma sana.
Kawaida tu, ila tumesoma soma. Of course tumesoma, yes.
Kwani kwenu pakoje yani kiufupi kwamba labda strategy zima nyumbani?
Babangu yupo serikalini, mamangu yupo serikalini, hivyo.
Na utaratibu upoje nyie nyumbani kwenu labda kwa kuwa nyie sasa mmesoma pale labda maisha yapoje yani?
Kwanza sisi kwetu tushazoea kuongea Kiingereza. Unajua wale baba akitokaga kazini analeta zawadi. Ndio babangu mimi akitokaga kazini akileta vile vizawadi zawadi. Ukiongea Kiswahili hupati. Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo lazima tuongee Kiingereza hivyo yani.
Serious?
Yeah.
Tunaweza tukampigia hapa simu tukasikia anavyopiga ngeli.
Tunaweza.
Ah, okay, tumpigie basi. Eh bana, wakati nampigia simu, kama unahitaji kiti, meza na makabati ya ofisini, tunaenda wote Staff Furniture ambao wanapatikana Namanga Mbuyuni. Sasa hivi ameshusha bei kuanzia asilimia 10 hadi asilimia 30 ya vitu vyote vimeshushwa bei. Pia wana uwezo wa kukutengenezea na kudesign vitu mbalimbali kama meza, viti, yani chochote ambacho ukihitaji wewe hapo kinahusiana na issue za ofisini, wao wanamaliza kabisa, wana clear vizuri. Vipi, ushaanza kuita?
Good afternoon, Daddy. Daddy.
Mwana shambwira mbwira.
Good afternoon.
Urakomeye.
Daddy.
Urakomeye, urakomeye.
Ni nani huyo?
Huyu sio babangu.
Ni nani?
Nahisi huyu tu lile lishamba boy la nyumbani napenda kupokea simu za baba. Huyu sio babangu.
Baba yako ndo. Mbona ongea Kilugha hivi?
Sijui yani ile nilishamba hii yani no, sio babangu.
Kwa kwenu ni wasomi?
Yeah, of course. Sisi
Na hapo serikalini. Kweli, wasomi. Ya wanachuo.